Kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Michael Mwangoka.
Brother Michael, unamfahamu vipi Dogo Janja?
Dogo Janja namfahamu kama msanii wa Bongo Flava na pia alishawahi kuwa mume wa IRENE Uwoya.
Wewe unafahamu sababu zipi ambazo zinachangia mahusiano kuvunjika?
Kukosa uaminifu, lakini pia kutokuwa na malengo, lakini pia kuna sababu zingine ambazo zikatokea hapo katikati zikasababisha kile kitu ambacho mlianza nacho mara ya kwanza hakipo tena, kwa mnaachana.
Anyway, wewe unahisi labda sababu zipi ambazo wewe umezitamka hapo zimechangia mahusiano ya Dogo Janja na Irene kuachana?
Siwezi kujua sana, lakini nadhani labda kukosa uaminifu nahisi labda inaweza kuwa sababu. Siwezi kujua sana, wao wawili wanafahamu zaidi, lakini nafikiri kukosa uaminifu kunaweza kuwa sababu kubwa. Kwa sababu hiyo sababu mara nyingi inasababisha mahusiano yavunjike. Sababu zingine zinaweza zikatokea mkaelewana mkaendelea, lakini kukosa uaminifu kunaweza kusababisha mahusiano yavunjike kabisa. Yeah. Kwa hiyo nahisi labda ni kukosa uaminifu.
Una neno gani labda la kumwambia Dogo Janja na UWOYA?
Neno la kuambia kama wameshaachana ni vizuri wakaendelea tu na maisha yao, kwamba isiwe tena ile kumsema mtu mmoja na nini, au huyu anaanza kusema mabaya mwenzie, kwamba kama kuna mmeachana, mlikuwa pamoja mmeachana, basi kila mtu aendelee na maisha yake. Basi labda hilo tunaweza nikamwambia.
Mambo vipi mkuu?
Safi safi.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Msafi Official.
Msafi Official.
Yeah.
Msafi Official, ulishawahi kuwa na mahusiano na hapo nyuma?
Mahusiano nishakuwa nayo mengi sana.
Na sababu zipi labda mahusiano yako zinachangia labda kuvunjika?
Yaani sasa hivi hamna mapenzi ya kweli. Wengi tunadanganyana tu. Wachache sana waliobaki kumpenda mtu ndani ya nafsi, ndani ya moyo.
Sawa, sababu zipi labda unahisi kwa nini mapenzi yamekuwa yanavunjika haraka au watu wanapendana kwa juu juu sio kwa dhati kabisa?
Mtu anakuwa anakuja kwako kwa kitu, kwa kashalenga kitu kwamba uko vizuri, una hela, utapendwa. Lakini sio upendo wa nafsi, sio upendo ule wa ndani ya dhati ya moyo.
Ya, unamfahamu vipi Dogo Janja?
Dogo Janja namfahamu kama msanii, yuko vizuri katika bongo, nafsi ya Bongo Flava.
Sawa sawa. Wewe labda unahisi mahusiano ya Dogo Janja na UWOYA kuvunjika labda kitu gani labda katika hivyo vitu ambavyo umenieleza sasa hivi au hizo sababu ulizonieleza zinachangia vipi mahusiano ya Dogo Janja na UWOYA kuvunjika?
Dogo Janja alifeli kitu kimoja, kwa sababu Uwoya wale ni wasanii waigizaji na Janja ni Janja kama alivyo Janjaro ni mdogo, umeona? Alafu wale huwa wanapenda kiki. Umeona? Wanawake kama wale huwaga hawaolewagi. Ni wako walianzaga na yule mpenzi wake, umeona? Mcheza mpira tunajua, lakini imeenda tumesikia yuko na Janjaro, umeona? Ndio hivyo.
Sawa sawa, labda wewe neno gani labda ushauri ambao ulikuwa unataka kumshauri Dogo Janja?
Janja mi ni mshabiki wake mkubwa, ila ninachopenda kwa Janjaro atulie, umeona? Watu wapo, atapata mtu ambaye anaendana naye na maisha ataendelea, kwa sababu bado yeye mwenyewe Janjaro kama Janjaro na anakuwa na bado dogo. Kwa hiyo yani mimi ninachomwambia tu asiwaze sana, Saidi atoe tu mangoma makali, aendelee, watu wapo. Atapata shauri mkali, mambo yataendelea vizuri.
Sawa, vijana wengi kujiingiza kudate na wamama ambao wamewazidi kipato au kuwazidi wadhifa wa kipesa. Wewe kwa upande wako labda unalizungumziaje?
Hilo ndo tatizo kubwa sana, umeona, ambalo linatukuta sisi vijana. Umeona? Kwa sababu unapokuwa na mtu kakuzidi kipato, uwezo, ni lazima inakuwa lazima akupeleke peleke. Nafikiri hilo unalifahamu, si ndio? Lazima utakuwa hukai naye kwa muda, umeona? Lazima ataongea mambo mengi, umeona? Lazima atakuwa nakupangia siku, umeona? Wale huwa hawakai wakatulia.
Sawa, tumeona Dogo Janja sasa hivi ana kapo mpya na mitandaoni wanazungumza kwamba yule mama ambaye sasa hivi Dogo Janja ana date naye kwamba amemzidi pia kipato cha pesa. Wewe unahisi labda Dogo Janja yuko sehemu sahihi zaidi sasa hivi?
Aya, angalia mapenzi yake tu, kama wanaelewana, wanapendana, good. Mimi napenda kama anapendana vizuri, asiwe muongo. Kama wanapendana vizuri, safi.
Sawa, neno moja labda la kumwambia Dogo Janja.
Atoe ngoma zake kali, mimi namfuatilia, namfagilia Janjaro, namkubali, nampenda sana.
Sawa, ulishawahi kuwa kwenye mahusiano?
Yeah.
Wewe unahisi sababu zipi labda zinachangia watu wengi kuachana kwenye mahusiano yao kwa haraka?
Inategemeana, vitu vingi sana vinavyochangia watu kuachana katika mahusiano, viko vingi sana, inategemeana, si unajua?
Ya, labda ungetueleza kidogo tuweze kufahamu pamoja
Yaani nikupe sababu,
ambazo zinapelekea mahusiano mengi kuvunjika.
kama mimi hapa mahusiano yangu yalivunjika kutokana na mama la mama alikuwa yani sio muelewa yani. Yaani anamwambia hichi kitu anakuwa ni mbishi mbishi, mtu wa complain.
Sawa sawa. DOGO Janja nadhani unamfahamu.
Namfahamu.
DOGO Janja alikuwa na mahusiano na UWOYA.
Yeah.
Mahusiano yao by this time yamevunjika. Wewe kwa upande wako labda unaweza ukatuelezea nini kuvunjika kwa yale mahusiano? Maana wewe umeniambia kwamba mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu nyingi sana. Wewe unahisi kitu gani labda nacho kimepelekea au kimechangia mahusiano ya DOGO Janja pia kuvunjika?
DOGO Janja ku mahusiano yao kuvunjika na UWOYA. Kwanza mimi nilishangaa kusikia wameoana kutokana na DOGO Janja mwenyewe, yani tunajua. Chali fulani tu ambaye ile mdogo mdogo, afu ile mama la mama yani ile ni hatari. Yani mambo mengi yani tunajua. DOGO Janja mwenyewe kama nilivyokuambia ni chali, ile mama la mama mambo mengi tena na superstar ndo da hatari.
Kwa hiyo sababu kubwa unazohisi zimepelekea mahusiano yao kuvunjika ni ukubwa wa IRENE UWOYA au sababu kubwa ni kipato cha IRENE UWOYA?
Inawezekana niseme ni kipato na mwanamke mwenyewe yani mambo yanawezekana yakawa yalikuwa mengi yani tuseme. Mambo yalikuwa mengi dogo kama ameshindwa kuvumilia.
Wewe labda ulikuwa unaweza kumwambia nini IRENE UWOYA juu ya hali yake ambayo kila siku anabadilisha wanaume?
UWOYA bana, UWOYA ndugu yetu sisi tutamsaidia vipi? Kwa sababu yule naye kama ndo anachukulia kama fashion hivi. Yani kama kiki fulani hivi. Kama anapatia kiki kule kule kwenye kwa maniga. Kwa sababu anabadilisha wanaume siku hadi siku.
Neno moja labda kumwambia DOGO Janja juu ya kuchagua wanawake ambao wamemzidi umri na kumzidi kipato, labda wewe ulikuwa unataka kumwambia nini?
DOGO Janja mimi nilikuwa yani sina cha zaidi cha kumshauri zaidi ya kumwambia tu atafute demu ambaye unajua waneno wanalingana kuanzia kipato hata muonekano yani. Yule mwanamke hata muonekano ulikuwa wakitembea yani sawa anaonekana fresh, lakini yani hawajapendezana. Angetafuta demu ambaye ni wamelingana kidogo, unajua urefu, rangi, na hata kipato yani.
Sawa sawa. Unamfahamu vipi DOGO Janja?
Msanii.
Sawa sawa. Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na mahusiano yako kuvunjika?
Mi. Ishatokea.
Sababu zipi labda unahisi zinasababisha zaidi au zinachangia mahusiano kuvunjika?
Sababu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naweza nikasema zangu, kuna mwingine akawa na za kwake. Kwa hiyo vitu viwili tofauti hapo tayari vishakuwa.
Tulikuwa tunataka tuzifahamu baadhi ya sababu ambazo wewe unazifahamu zinazochangia sana sana mahusiano mengi kuvunjika.
Yani mkiwepo wote wasaliti kwanza lazima mtashindwana. Pili, kingine unaweza ukajikuta wewe sio msaliti kwa mwenzio, mwenzako akawa msaliti, pia mkashindwana, kila mmoja akaamua kufanya mambo yake. Kitu kingine pia, unajua simu za mkononi sio nzuri sana kushare, yani labda mwenzio na yeye anashare simu yako. Unajua hizi nazo zinasababisha mapenzi kuvunjika.
Sawa sawa. DOGO Janja alikuwa na date na IRENE na ameonekana mapenzi yao kuvunjika. Wewe labda kwa upande wako ulikuwa unalifikiriaje au unalizungumziaje mahusiano ya DOGO Janja na IRENE UWOYA toka unaanza kuyafahamu?
Tangu nilipoanza kuyafahamu ni sawa, mwanzo walikuwa wapenzi, lakini ni kitu ambacho kabisa unaona kwamba hili penzi litakuwa halina mwisho, ili mzuri ama hili litaishia kati, na ndo mapenzi yao walivyokuwepo. Yaani ni watu wawili tofauti tayari walishakuwa, unajua kwamba DOGO Janja ilikopo yani siwezi kusema hakustahili ama alistahili, kwa sababu wapo watu ambao wanakuwa na wanawake ambao wamewazidi na mapenzi yao yanakuwa, lakini yule mwanamke ambaye anakuwa tayari labda kashatulia, kashaacha mambo yake, sasa yule anaonekana hakuacha mambo yake, kwa hivyo.
Sawa sawa, labda ulikuwa unataka kumshauri nini DOGO Janja juu ya mahusiano ambayo sasa hivi ameanza?
Nani hapo nini tu waamue tu kuwa nayo mahusiano mapya, atulie, huenda labda hilo ndo chaguo lake sahihi, mwanzo labda aliteleza hivyo.
Neno gani la kumwambia UWOYA juu ya wanaume anaoendelea kuwabadilisha?
Mi hapo neno sina, kwa sababu hayo naona ni maisha yake aloamua kwa kweli. Aendelee nayo tu.
Sasa hivi tumeona vijana wengi wakijihusisha kwenye mahusiano na mahusiano yao kuvunjika haraka zaidi. Wewe kama mzazi au kama mlezi wa vijana ambao sasa hivi tunachipukia, unahisi kitu gani kinachangia zaidi vijana wengi kuvunjika kwenye mahusiano yao?
Yaani kwanza maisha magumu, wazazi hatuna muda kukaa na watoto. Pili mitandao, yani vitu vyote viko wazi. Yaani ukiingia kwenye mitandao unaona kila kitu, hiyo pia inachangia. Dunia sasa hivi tu ndio wanavyokuwa wao na tulivyokuwa sisi tofauti. Kwa mambo yako open sana, ndio maana na vizazi navyo vimekuwa vimechanganyikiwa. Ndio hilo.
Kwa hiyo sababu kubwa ya vijana wengi kuvunjika mahusiano yao kutokana na globalize kuwa imekuwa zaidi.
Ndio, yani mitandao, social network hizi mitandao, yani imekuwa imeharibu, hamna maadili. Yani maadili yamemomonyoka na sidhani kama yatarudi tena. Kwa pia hilo ndio linalochangia vijana, kwanza hawana heshima, hawana nidhamu, mitandao inawaharibu, wanaingia kwenye mapenzi kabla wakati, na ndio maana utakuta ndoa hazikai, mtu anaolewa leo kesho anaachika. Sherehe bonge la sherehe, mtu miezi miwili amalize anarudi kwao. Ndio hivyo.
Tumeona ndoa ya Dogo Janja na IRENE UWOYA walioana na tumeona sasa hivi mahusiano yao yamevunjika. Wewe unahisi kwa sababu ambazo umetueleza hapo mwanzo zinachangia pia mahusiano yao kuvunjika?
Inachangia. Inachangia. Ndio hao wanaosema mitandao umaarufu pia inachangia kwa sababu pale hamna ndoa, yani sidhani labda walikuwa wanataka kiki, labda kuna kitu walikuwa wanafanya, yani washamaliza labda kiki zao, kila mmoja ameingia chochoro anafanya maisha yake. Si unajua maisha ya kisanii ndugu yangu, bila kiki no maisha.
UWOYA ameonekana ni kama mtu ambaye amemzidi umri Dogo Janja, watu wengi wameonekana wakizungumzia hivyo. Wewe unahisi kumzidi umri Dogo Janja ndio imechangia yeye kumwacha?
Sio tatizo kawaida, kwa sababu watu wanasema mitume huko walioana umri tofauti. Sio sababu. Hata wazungu wanakuambia yani umri sio shida, mradi maelewano. Na dunia yenyewe sasa hivi imegeuka, nishavaa koti, wa mdogo anakuwa mkubwa, mkubwa anakuwa mdogo. Hiyo nayo ni tatizo. Maadili hamna. Zamani sisi tulikuwa tunalelewa kwa mila na desturi. Sasa hivi mila na desturi hakuna. Mtu kavunja ungo, mara kaenda, mara kaolewa, mara anajua kila kitu. Sasa unafikiri hiyo ni shida. Kwa hiyo pia ndio hivyo.
Kuvunjika kwa mahusiano ya vijana wengi wa sasa hivi, unahisi kitu gani kinachangia sana?
Wanaweka umaarufu mbele. Yaani kitu chochote wanataka kama kiwe kiki hivi au nini. Hawako kama zamani sisi tulivyokuwa, yani ukishaolewa unakuwa umeolewa. Lakini sasa hivi watu wanaweka umaarufu mbele zaidi.
Sawa, kwa hiyo ulikuwa unataka kutushauri nini labda vijana ambao sasa hivi tunataka kuingia kwenye mahusiano, tunataka kuoa? Ulikuwa unataka kutushauri nini kama mzazi ambao umepita kwa miaka mingi sana na unajua mengi?
Inatakiwa kwanza mchunguzane, sio mkurupuke. Ndio hivyo.
Sawa, Dogo Janja ameonekana sasa hivi ameachana na UWOYA na watu wengi wakizungumzia mahusiano yao kama ni mahusiano ambayo yalikuwa anatafuta kiki. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Mimi sina uhakika kama walioana wale. Mimi naona kama ni mambo hayo ya kiki kiki tu.
Unahisi walikuwa wanatengeneza kiki?
Kama ndoa ni ndoa, haiwezi kuwa ndoa kama ile. Kwa mimi ambaye nimeolewa. Ile mimi naona kama hawakuoana. Naona kama ilikuwa kama ni kiki fulani sasa imeisha basi kama mtu ameenda na zake.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile haikuwa ndoa?
Mimi kwa mimi naona kama haikuwa ndoa. Sijui sasa kama ni kweli walioana au vipi.
Ulikuwa unamshauri nini labda Dogo Janja kwenye mahusiano ambayo sasa hivi ameanzisha, labda ulikuwa unamshauri nini? Maana ametoka kwa UWOYA, sasa hivi ana mwanamke mwingine.
Asikurupuke kwa sababu kama umetoka umeachana na mtu leo, hujachunguza hata mtu mwenyewe hata miezi 6 hata mwaka hujachunguza mwingine, unakwenda kwa mwingine. Inaona bado tena atarudia yale yale. Asikurupuke. Na huu akitaka kuamua kuoa awe makini. Asiwe mtu wa kukurupuka tu aanze na huyu kesho na huyu, anakuwa tena yale yale. Kwa sababu hata sasa hivi inavyoonekana kama tena anaenda mkondo ule ule.
UWOYA ameonekana anabadilisha sana wanaume, anakuwa na mwanaume huyu anaachana naye, anakuwa na huyu anaachana naye. Wewe kama mzazi ulikuwa unamshauri nini UWOYA?
Mimi naona tu UWOYA naye sasa hivi atulie kwanza. Na yeye pia asikurupuke vile vile. Ndio hivyo.
Sawa. Dogo Janja nadhani unamfahamu.
Namfahamu.
IRENE UWOYA?
Naye pia ni hivyo.
Sawa, mahusiano ya Dogo Janja na IRENE UWOYA kuvunjika, labda unahisi nayo sababu ipi imechangia? Ni pesa au ni kuna kitu gani ambacho wewe unakiona kimechangia zaidi mahusiano yao kuvunjika?
Hapo sijafuatilia sana. Unajua mapenzi ya sasa hivi yashakuwa kama kitabu. Unaona? Unakianza unakisoma kina katikati na mwisho kwa mapenzi ya sasa hivi. Unaona, ndio tulivyo kwa sasa hivi, mapenzi yako kwenye chat hiyo. Mapenzi ni kama kitabu, unakianza unakisoma vizuri, kinafika katikati, migongano inaanza, dakika ya mwisho ni mwisho. Ndio hivyo, lakini picha mwisho wa siku picha inafanyeje? Inajifunga.
Kwa sababu ulizoniambia mwanzo hapo awali kwamba pesa ndo kila kitu. Wewe unahisi Dogo Janja labda alikuwa na pesa za kutosha kumtunza Uwoya?
Hiyo ni siri yao sasa.
Maana umeniambia pesa ndo kila kitu, huenda sababu kubwa Dogo Janja huenda hana hela ndo maana ameachana na Uwoya.
Hiyo ukiangalia mastaa, ukiangalia yani mwenendo wa mastaa bana, wana hawezi kuwa na mtu tu yani aweni eti kama vile mimi hivi kideva kibajaji hivi eti nikachukua star kama yule hivi, japokuwa sina kitu chochote. Hautawahi kuta hata hiyo historia haitatokeaga hata milele na milele, haitatokea star kuwa na yani na mtu wa hadhi ya chini sana ambaye hawezi kumtunza. Unaona? Na yale matunzo yanatakiwa pesa. Unaona? Kwa hiyo Janja alikuwa yuko sawa kuwa na yule mtu kutokana na ukubwa alionao, ustaa alionao. Unaona, ndio hivyo. Yaani unaweza ukakuta sijui kuna mwingine sijui unamuonga kibajaji, mwenzako analeta gari, sasa mwenye gari anaonekana huko juu, mwenye kibajaji atabaki mwenye kibajaji. Ndio kama hivyo.
Sawa, neno moja labda la kumshauri Dogo Janja.
Mimi dogo ninachomshauri bana, achane nao hao. Unaona, yeye aangalie yani mbona warembo hapo wengi tu wazuri na nini, yani wengi tu. Na hususan wengi wanamtaka yeye kwa sababu yeye ni star, ameshazunguka mikoa na mikoa, mawilaya, makata na makata, yeye ameshajichagulia kule, alishaona wazuri wengi hata zaidi ya yule aliyekuwa naye. Unaona, wengi wanamhitaji. Hata leo hii hapo wakitangaza tu kwamba bana mimi natafuta mwanamke, mbona hata dakika mbili haziishi, anajichagulia pale. Lakini sio kwamba eti nini stress za mapenzi na nini afanyeje, achane nazo. Afanye mziki kama mziki ili aendelee kuburudisha washabiki wake hapa. Unaona? Ndio kitu tunachokihitaji hapa. Na ndio ukiangalia industry ya sasa hivi hapa Tanzania, hatuangalii mapenzi ya mtu. Unaona, tunachoangalia yani kwa wasanii kwa sasa hivi ni mziki. Yeye akae atatue kwamba hili game vipi? Maana hili game sasa hivi hili linakimbiza sana, yani dogo ajipange. Unaona, yani Janja ajipange sana yani kwa sasa hivi yani tuendelee kumfurahia, asije tena hayo mapenzi ndio akamletea stress nini, tukafanya tukampoteza hivi. Yeye akae atulie, ajipange na nini fresh, aachie ngoma zake fresh na sisi tuendelee kuburudika kama mashabiki zake hapa Tanzania.
Sawa, tumeona mahusiano mengi sasa hivi ya vijana yamekuwa yanawahi kuvunjika na watu wengi wanakuwa wanaachana. Wewe unahisi labda sababu zipi zinapelekea mahusiano mengi kuvunjika?
Yaani watu wanashindwana tu wenyewe. Inaweza ikawa mtu yuko na sababu yake kuwa na mtu fulani, afu ile sababu yake haijatimia, kwa hiyo lazima mahusiano yavunjike. Ikiwa hivyo.
Vitu gani labda vinapelekea kutafuta hizo sababu, au vitu gani unahisi sasa hivi kwenye maisha yetu vimeongezeka mpaka mtu awe na sababu za kutafuta ili kwa mtu?
Hela, hela. Hela.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi mahusiano mengi watu wanaangalia pesa, sio utu wa mtu?
Wanaangalia pochi. Sio utu.
Sawa sawa. Dogo Janja nadhani unamfahamu, msanii wa Bongo Flava. IRENE UWOYA nadhani unamfahamu, msanii wa maigizo ya movie. Wale walikuwa kwenye mahusiano na mahusiano yao yamevunjika. Wewe labda kwa upande wako kama mdau wa tasnia wa music na tasnia ya movie, unahisi kitu gani kimesababisha wao kwa separate?
Hapo sijaelewa nini kimechangia. Sema naye labda kuna vitu Irene anavitaka, yani amevikosa kwa Dogo Janja. Atatafuta mtu ambaye anavyo.
Mwanzo umeniambia sababu kubwa sasa hivi watu wanaangalia vigezo vyao, labda mimi naenda kwa mtu fulani nataka kigezo fulani, wengine wanaangalia pesa. Unahisi labda Irene kwa Dogo Janja alifuata pesa au Dogo Janja alifuata kwa Irene pesa?
Inaweza ikawa upepo wa mtu huwezi jua alichokuwa anafuata, yani alipoingia labda akakikosa akaamua kumove on.
Neno gani labda la kumwambia Irene sasa hivi? Maana Irene tumeona anabadilisha wanaume, anakuwa na huyu, anakuwa na huyu. Neno gani labda la kumwambia?
Yani atulie, yani kikubwa ni yeye atulie, aangalie mmoja anayemfaa atulie naye. Maisha yaendelee hivyo hivyo.
Sawa, na neno la kumwambia Dogo Janja?
Dogo Janja naye amuombe Irene msamaha, anaweza wakarudiana, wakajenga familia, watoto, ni maisha yakaendelea, kwa sababu sio kitu kizuri. Walikuwa wameshaweka mtandaoni kwamba wameoana afu wame break up, yani wasuluhishe hayo, wawe pamoja.